Mtaalamu mmoja ambaye ni Mfaransa anaitwa Maurice Bucaille. Huyu mtaalamu, ndugu zangu Waislamu, wakati ilipochukuliwa maiti ya Firaun Ramses wa pili kupelekwa katika nchi ya Ufaransa, alithubutu kuchukua baadhi ya vitu katika mwili wake ili afanye utafiti. Akachukua kipande cha sehemu katika mwili wa Firaun ili afanye utafiti na uchunguzi kuhusu maiti ya Firaun, na akagundua, ndugu zangu Waislamu, kwamba maiti ya Firauni ina baadhi ya chumvi chumvi za bahari na baadhi ya alama ambazo alizozipata yeye za kuthibitisha kwamba maiti huyu alikufa kwa kugharakishwa au kwa kuzamishwa. Sasa akasimama siku moja, ndugu Waislamu, katika mkutano mmoja mkubwa sana, akiwa anataka kuthibitisha mbele ya watu kwamba maiti huyu amekufa kwa kugharakishwa au kwa kuzamishwa. Na kweli, ndugu zangu Waislamu, alipoanza kutangaza kwamba nimegundua kwamba huyu maiti kadha na kadha na kadha, alisimama Muislamu mmoja kumwambia, ewe Maurice Bucaille, hivi unajua kwamba hayo unayoyasema yalishatajwa katika kitabu cha Allah, katika Qur'ani ya Uislamu kabla ya miaka 1400? Akasema hivi ni kweli? Akasema naam. Naam, na kweli ndugu zangu Waislamu, alipokuja fungua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuta kisa cha Firauni kimetajwa kamili, lakini aya ambayo iliyomshangaza huyu Maurice Bucaille ni ile pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tunakuokoa kwa kiwiliwili chako ili uwe ni ishara ya uwezo wa Allah kwa wale watakaokuja baada yako. Na leo huyu Maurice Bucaille, ndugu za Uislamu, baada ya kuona kwamba aya hii imetaja vizuri kabisa kifo cha Firaun, basi hakuwa hana namna, ndugu za Uislamu, isipokuwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akasilimu na akawa Muislamu mzuri kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutaonesha ishara zetu katika upeo wa mbali na katika nafsi zao mpaka iwabainikie kwamba hii ni haki.